Kabisa.
Kwema kabisa.
Usingizi hauna mang'amng'amu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi ambacho mimi naeka ubavu hali ya hewa ilikuwa bado haijachafuka.
Moja. Cha pili, kwa mara ya kwanza ameacha kunisalimia. Yaani ameniona tu anasema, mimi mabeki ninao, naambia kaka nisalimie basi. Ila wale ambao wamekuta moto.
Taarifa Chagamba imetuvuruga.
Imepasua.
Watu wamerudi tena kwa Dumbia ujue.
Kwamba vipi jamani hivi kweli huyu?
Hivyo mara moja yule Dumbia anatosha kweli. Na Julio vile vile mimi ninachomkubali kaenda kuonesha kama jamani sikilizeni. Hata mkinipa kazi Simba akihitaji pointi 6 kwangu mimi haina shida. Sheria uniwezi kiuchawi, uniwezi kiserikali, uniwezi, ndo tulifanya sisi.
Kwenye nyanja tatu zote.
Wafanyie sasa hivi. Sasa hivi baba, kesi ya kuku wale baba wanauza gorofa la pembeni, unaweza kusema Thierry Henry. Nimeshuhudia Thierry Henry.
Nimemshuhudia.
Ndio Peter akitokea pembeni yani. Alafu sasa mguu wake mmoja ule mpira kiusogeza hivi. Chagamba.
Sasa ligi ianze.
Yaani mimi katika kitu ambacho mimi nakiombea sana kwa Yanga, wasimsajili Stephane Aziz Ki.
Kwa nini? Nishaelewa.
Afeli. Sababu baraka. Elewa. Chagamba Yanga kumpata Peter. Yaani Chagamba anakuonesha kabisa maneno anayoongea sasa hivi Yanga sasa na vitendo.
yanaendana
Maneno aliyoongea juzi Julio.
Yeye mwenyewe.
Wewe utaamini kama sio mipango?
Hawawezi.
Haya mambo hata viongozi wa Simba nayo wawe makini sana na Julio. Irudie ile mechi Yanga anacheza na FAR Rabat, si ndio? Pale Morocco. Yaani magoli yalikuwa yanakosa Dube, alafu unapita.
Iwe mchomeke
leo tungelala hapa. Wewe. Ya kwanza anasikia bwana moja zetu upo serious sana. Sasa nikakuta upo serious sana. Wamemchukua kweli je Peter? Akaipokea na ikakamilika. Ndio Yanga malengo sasa ya robo finali kwenye safu ya ushambuliaji unaanza kuwaelewa sasa.
Yaani pale tayari
hivyo sijui ni na nini. Haya. Chuma kimedondoka jana balaa.
Peter Shalulile.
Engineer unamdai.
Haya sasa hapa sasa Miraji. Mimi na wewe
Swala kadondoka jana akikimbia twi twi. Oh, Sasa hapa shemeji hapa sasa alisema kaletwa mtu aje kuchukua nafasi ya Sheikh Walidi.
umetaja.
Sasa jana bila salamu watu wamekasirika. Wapo serious sana. Goma likarudi kwa Dumbia. Hivyo lo Dumbia atatufaa kweli? Skoro ndazikuta asubuhi. Kufungua message ya kwanza. Mara moja zito po serious sana. Nikasema kuna nini? Akina Wakala wanasubiri Singida Black Star, wanasubiri nani na Mungo ndio hivi. Subiri wakaonesha shughuli na Peter mwenye shughuli zake. Sasa Chagamba sajili kama zile, wewe Chagamba sajili kama ile unataka nakala ile.
Miraji. Ile kahawa za watu. Kahawa za watu Miraji.
Peter kanivuruga.
Karibu Touchline asubuhi mapema kabisa nikiwa station na ndugu zangu, kila mmoja akiwa na sura yake kama unavyoona hapo. Lakini sasa kuambia kwamba KingBet ndo mtu pekee ambaye anasababisha mimi unione pamoja na ndugu zangu wa station, huku akikupa option ya one hapo, huku akikuongezea option nyingi zaidi kukuwezesha wewe kujishindia kila mkeka ambao utaubetia. Kwenye one hapo utakapoipa timu na ikaongoza goli moja, basi imetiki moja kwa moja, haijalishi matokeo ya mwisho yataishiaje. Hao ndo wale KingBet ambao walikuwa wanakupa 100% wanakurudishia kwenye akaunti yako iwapo mkeka uliobetia utachanwa na timu moja peke yake. Kumbuka ya kwamba KingBet wanakuambia kwamba beti pamoja na kushinda kifalme. Huku tuko na Serenity Sauna ambaye huyu anakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili uweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wakiwa na huduma tofauti tofauti ikiwemo sauna yenye uwezo wa kutoa sumu pamoja na taka mwili mwilini mwako, lakini pia iko steamer, scrub pamoja na massage. Ukihitaji kuwapata Serenity Sauna wanapatikana Tabata Kinyerezi, mtaa wa Loliondo, hapa hapa jijini Dar es Salaam, ama kwa nambari za simu nimekuwekea hapo chini. Na usisahau pia tuko na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Na iko taarifa ambayo akiniruhusu tu na kuja kuletea na ni njema zaidi ya njema. Unaye mbele yako hapa anaitwa Muammar Gaddafi, Dimitar Pantev, Che Guevara Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, Peter Shalulile kutoka Young African, Miraji mara moja. Sasa niambia nikae tu. Eti unasikia wanakuita kocha
Dimitar Pantev.
Dimitar Pantev.
Benchika.
Benchika moja afu ile ya Benchika Miraji.
Fidel Castro.
Tusidanganyane. Ile Benchika ulikuwa unafanana naye.
Omar Gaddafi.
Fidel Castro tena. Hii ya wapi?
Lumumba.
Patrice huyo.
Michael Jordan.
Michael Jordan tena.
Muhammad Ali.
Ah.
Ndio.
Shabani Kisiga Malon, Tiko Modise,
Malon, Tiko Modise, Faisal Salum Feitoto, Ankali huyo, Maradona.
Ankali, Diego Armando Maradona, Samuel Tofisi.
Ndio.
Umeitwa majina mdogo wangu wewe?
Mimi sina hata moja.
Hata moja. Na hauna bahati hiyo.
Hata moja.
Bahati hiyo hauna.
Kweli kabisa. Umelalaje lakini Miraji?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa Chagamba.
Usingizi hauna mang'amng'amu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kipindi ambacho mimi naeka ubavu hali ya hewa ilikuwa bado haijachafuka. Shadelewa?
Ndio.
Simu ziliita sana lakini nikasema hivi jamani, mimi leo nimechoka sana.
Kwani kuna nini? Niache nilale.
Miss call nitazikuta asubuhi. Kufungua message ya kwanza. Mara moja zito po serious sana. Nikasema kuna nini? Message ya kwanza tu. Yaani message ya kwanza ila salamu.
Hujasalimia.
Mara moja wenzetu wapo serious sana. Si juzi hapa tumesema wameleta mashehe.
Kahawa Miraji, kahawa. Kahawa, kahawa za wazee.
Sheikh nisamehe.
Kahawa za wazee.
Sheikh Hussein nisamehe.
Juzi hapo maimamu wale.
Watu tunasahau. Faza hapa, faza hapa, shemeji hapa. Sasa alisema kaletwa mtu aje kuchukua nafasi ya Sheikh Walidi. Sasa jana bila salamu, watu wamekasirika, wapo serious sana. Goma likarudi kwa Dumbia. Hivyo lo Dumbia atatufaa kweli?
Miraji, Miraji, ngoja, ngoja.
Sasa si tulikubaliana.
Ngoja Miraji, ngoja.
Ana mikimbio mizuri, ana nguvu, anakaa kwenye maeneo.
Osimhen.
Eti jana naulizwa tena, hivyo lo Dumbia atatosha kweli?
Miraji, kabla hatujaendelea kwanza. Kabla hatujaendelea kwanza.
Yaani Chagamba, nachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Ngoja kwanza.
Yaani zile message nimekuja kuzifungua kipindi ambacho muda wangu sasa kujiandaa kwenda kuhangaika.
Ulilala mapema. Kuza asubuhi. Uende kazini.
Yaani ingekuwa ile ndio muda ule, sidhani kama na mimi usingizi ningepata.
Miraji, ngoja kwanza tuwakumbushe watu kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 tunakwenda kupeleka mchango wetu watoto yatima pale Tuangoma, kituo kinaitwa Safina. Kwa yoyote ambaye mpaka hivi sasa hajashiriki na angetamani kushiriki, asisahau ya kwamba nambari ya mchango na nambari ya maelekezo pamoja na maelezo ni 0769 43 49 67. Hiyo ni Vodacom ama M-Pesa kwa nje ya Tanzania, na namba imesajiliwa kwa jina ya Miraji Hamisi mara moja. Kama una mchango wako ambao uko nao tayari na utakuja kushiriki kwenda kuwatembea watoto yatima, basi tunakukaribisha mapema sana Jumamosi ufike hapa kabla ya saa 3 na mchango wako, tutaondoka hapa wote kuelekea pale Safina Tuangoma. Na kama unaishi karibu na mitaa hiyo, basi nakuomba tukutane aidha njiani ama tukutane moja kwa moja Tuangoma ilipo stendi ya Temeke mpya. Tutakutana pale, baada ya hapo tutaenda kuwatembea watoto yatima. Na mara sasa baada ya kuwatembea watoto yatima, chuma inashikiliwa na Ibrahim Mavika sasa kuelekea Goba Center.
Hiyo hatari.
Goba hiyo Goba.
Hiyo hatari.
Hiyo Goba.
Chagamba hivyo unajua maeneo ya Goba pale. Mi pale jua nyumbani pale.
Nyumbani vipi, mbona siku ile kusema?
Kwa sister pale, kwa sister pale. Yaani Chagamba unavyomsikia Mama Joshua au Shangwe. Ndo mtaani pale Goba pale. Kwa hiyo Chagamba nyinyi hata kama mkininyima nyinyi kidagaa chenu.
Mbona siku ile kusema?
Mimi naenda mtaa pili tu pale. Njia nne pale mtaani.
Mbona siku ile kusema?
Si unajua sisi sister ipo United States of America mtaani pale Goba.
Ndio.
Yaani wewe ukifika pale njia nne tu ukiuliza bwana namuuliza Mama Joshua. Umeona au Mama Lecho. Ushanielewa au Shangwe.
Ndio.
Dakika o tu. Kwa hiyo sister amesema yeye yupo mbali. Si ndio? Lakini ma advertise umeona atakayoyafanya kama tupo pamoja.
Ndio. Sawa, ukumbuke ya kwamba ni tarehe 1 mwezi wa 8 2026, Jumamosi hii ya kesho kutwa hapo tunakwenda kutamatisha jambo letu. Na kulingana na tetesi nilizozipata ni kwamba bado malengo mengi hatujakamilisha, ikiwemo vitanda.
Bado.
Miraji, mueleza.
Chagamba. Na hii hali ya hewa ilivyochafuka, sidhani kama familia watakumbuka. Familia ya Simba na Yanga tuyaache ya Simba na Yanga. Kwa sababu naona hali ya hewa imechafuka kuanzia usiku.
Tuwazungumzie watoto kwanza. Imechakaa.
Jamani, tarehe 1 ni siku ya Jumamosi, ili jambo letu sote, na ili jambo mona ni la muda mrefu.
Ndio.
Tunalifanya kwa mwendelezo uliokuwa mkubwa, lakini kila msimu tunatakiwa tupate mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Shansoma ni jambo zuri, ni lile ambalo lenye mabadiliko ambayo ya maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo bado mpaka sasa hatujafikia malengo yetu, na tunahitaji kufikia malengo yetu na kutengeneza malengo mapya.
Ndio.
Kwa hiyo mchango bado upo chini.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokea chochote kile ambacho chenye mahitaji maona ya kijamii tunapokea, tukawafariji ndugu zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameongea kwa ukali na vile vile ameongea kwa upole sana, ameongea kwa ukarimu sana, kuwasaidia watu ambao wenye mahitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo la kheri Chagamba, kwa sababu Unaweza Chagamba faida yake usione leo, lakini kesho Chagamba kwenye mizani ya Mwenyezi Mungu kaona ukubwa wake.
Ikakuongezea uzito.
Na si unajua sisi makutuba mengi.
Ndio.
Kuja kushangaa ndio inatafutwa sasa ya ushindi.
Hiyo sasa, hiyo ndio ukiweka hiyo. Peter kashafanya yake.
Inatafutwa ya ushindi.
Ndio.
Ukaruke sasa kama kuna mdudu mmoja hivi anaitwa nani?
Nani Miraji?
Nani yule nani?
Nani huyo?
Anaukimbia sana, anakimbizaga na chui.
Digidigi au nani?
Hapana, na jina moja hivi.
Swala.
Swala.
Ah.
Pita anaruka kama swala hivi.
Pita tena.
Sijui unanielewa. Chuma inaenda kuongezeka pale ushindi huo.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo letu sote, na namba mchango ni ile ile 0769 43 49 67.
Ndio.
Ya, jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Na tukishamaliza hapo lazima tuelekee Goba Center. Miraji, sasa twende kwenye store. Unajua kwa nini watu wako zaidi ya 100 hapo?
Familia.
Ukishaona kadamnasi na zaidi ya watu 100, ujue kuna habari kubwa.
Familia. Familia.
Sema kubwa.
Habari kubwa stesheni, jambo la kawaida Chagamba.
Asoko stesheni.
Hapa si nipo stesheni hapa.
Miraji, mbona kama nao umechanganyikiwa hivi?
Sasa hapa nipo wapi?
Sawa. Jana usingoje stesheni Posta Dar es Salaam.
Hapa nipo wapi? Sasa mapepe ya nini?
Sawa. Sawa. Sali.
Na nakusikiliza huyu mtoto wale wana furaha huyu. Huyu ana majongo huyu. Umemuona mwenyekiti? Ikijaga taarifa nyingine unamuonaga hapa. Usielewa. Angalia leo alipofuraha.
Miraji, ngoja sasa, ngoja.
Katika moja ya message za vitisho liko pamoja hapo yake.
Ngoja Miraji, ngoja.
Au niseme message yako?
Mimi ngoja, ngoja kwanza sasa nikueleweshe kitu.
Niitaje message yako ulivyoiandika?
Ngoja nikueleweshe kitu. Katika kitu ambacho mimi nimefika stesheni kikanishangaza. Kwanza nimeshangaa, mbona kila mtu anajitetea kwanza huyu? Ngoja. Wakati nafika, huyu mimi hata siku moja kwanza hajawahi kuwahi ile kama hivi leo. Hiyo moja. Cha pili, kwa mara ya kwanza ameacha kunisalimia. Yaani ameniona tu anasema, mimi mabeki ninao, naambia kaka nisalimie basi.
Unamjua yule. Tupo hapa.
Kaka, kwa hivyo lakini maana ndo tunasalimiana sasa hivi.
Kwema. Ehe.
Yaani wewe umeniona tu ukaanza kujitetea. Mimi mbona mabeki ninao? Kwani kuna nini?
Sinajua wewe Peter.
Pita tena.
Shalulile.
Kuna nini?
Mabeki nao.
Mabeki unao. Umeona baba? Nimekwambia huyu ndio ilikuwa salamu yake.
Chagamba.
Kaka mimi mabeki ninao.
Bora mimi taarifa imekuja kunikuta alfajiri.
Ila wale ambao wamekuta moto imepasua kwamba vipi jamani, hivi kweli huyu?
Chagamba, taarifa Chagamba imetuvuruga. Watu wamerudi tena kwa Dumbia ujue. Hivyo mara moja yule Dumbia anatosha kweli. Juzi hapa huyo. Katoka kuniambia mara moja ulisikatali usiangalie kukosa goli.
Yale mambo ya kawaida yale.
Pita katuvuruga. Chagamba Yanga amekasirika.
Ile sasa ndio amekasirika Miraji.
Yanga amekasirika Chagamba.
Miraji, mimi na wewe tuna siku tatu ama nne ama wiki nzima tunazungumzia kuhusiana na usajili wa Yanga kwamba ule usajili wa wale what a player 1 2 mpaka 3 ni usajili ambao tuliuta sisi wa kubeti kwa sababu ni wachezaji ambao hatujawahi kuwaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatamani wangeleta wachezaji ambao tayari tumewaona na wanacheza, tuwazungumze kwa sababu tumeshawaona.
Ndio. Ndio.
Miraji, Peter Shalulile, kwanza sema Peter Shalulile. Sema kwanza kabla sijaendelea.
Chagamba. Chagamba yule mwamba akitokaga pembeni unaweza akasema Thierry Henry.
Peter Shalulile.
Wewe umemshuhudia Thierry Henry akitaka ushindi ndo Peter akitokea pembeni yani.
Nimemshuhudia.
Alafu sasa mguu wake mmoja ule mpira akiusogeza hivi. Chagamba. Chagamba. Umeona sasa hivi Yanga wanavyosema tarehe 12 kwani lini?
Wanasemaje?
Yanga wajeuri wewe.
Yaani leo ndo watu wanaulizana.
Yanga wajeuri wewe.
Na ukitaka kujua Miraji kwamba hata ule usajili wa watu watatu hao wenyewe hawakuelewa ule.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua Chagamba, tafsiri ya jambo lolote ambalo wewe unaliongea, si ndio?
Ndio.
Yaani wale ambao wanalipokea wanatakiwa Chagamba waelewe mara moja kaongea nini.
Sawa.
Ushansoma? Shida wanakuelewa ila mapenzi ndio yanawazidi.
Yanawazidi.
Ushanielewa?
Ndio.
Wakati Chagamba juzi tu hapa tumetoka kuona, umeona, na ndugu yangu Makawila alimaliza maneno. Boyeli umekumbuka kitu alichokifanya Kigali?
Ndio.
Makawila alisemaje?
Alisema sasa
Aliniambia mara moja huyu kama hajavunja rekodi ya Mohamed Hussein Chinga huyu, mara moja hapa njoo chukue mashiko matano.
machinga ile
Mpaka leo hii mashuka yangu matano hajanipa.
mpaka leo.
Aliniambia njoo chukue 50,000. Hatua mwisho Boyeli goli 7 hajafunga. Mbio. Makawila anaambia vipi? Mara moja lilitoka tulie neno, nisamee ndugu yangu.
Akasema na sitorudia.
Kwa sababu aliahidi.
Ndio.
Shasoma nikafunika kombe poa we familia.
Ndio.
Sasa Chagamba juzi tumetoka kuona. Maona wakina Dumbi hapa Chagamba tumetoka kuona ujue juzi Chagamba.
Ndio.
Wakina Nabi Kamara, maona wakina Kante, maona wakina Musa Balakonte Chagamba, wakina Kouma Chagamba ilifika hatua watu wakanasema yule zaidi ya Chama.
Ndio. Ndio. Akiutaka na utaka tena wewe.
Yani yule akili yake, utulivu, spidi zaidi ya Chama.
Ndio.
Nikasema huyo mchezaji zaidi ya Chama, ile litakuwa balaa.
Nitakuwa balaa zaidi ya Chama.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini hatua mwisho Chagamba imekuwaje? Sasa Chagamba sisi tunavyokumbusha yale mambo, si ndio? Tunatoa mifano ambayo ya juzi Ndio maana nikasemaje Chagamba, mimi wa jamaa sijawavunjia heshima.
iliyopo pale pale. Ndio.
Na wala Chagamba sijawabeza sijui hapana.
Ndio.
Sijafika huko.
Ndio.
Ila nimesemaje? Mimi nitawapa muda, yani kuna mechi zangu tano nitawapa, moja wapo tarehe 12 Alafu nitawapa tena mechi 5.
5 Na mnyama.
Mona ya ufunguzi, alafu nitawapa mechi 5 za ligi. Alafu nitaangalia akicheza na Kagera anakuaje, akicheza na Namungo anakuaje.
Ni mtu wa kuchagua mechi au inakuaje?
Sijui unanielewa.
Ndio.
Alafu nitakwambia Chagamba huyu kiumbe. Kwa sababu ndio wachezaji wengi Chagamba tunaoimba ndio wamekuja kwenye staili hiyo.
Ndio.
Mwangalie Mayele. Mayele hakuja staili kama ya Peter. Yaani ni mchezaji anakuja mwenyewe moyo wako na fly. Mayele hakuja hivyo.
Yaani Mayele alikuwa
Katika mchezaji alirudi Yanga moyo ulitulia alikuwa ni Makambo kwa sababu shughuli yake tuliiona.
watu walikuwa wanaifahamu.
Yanga bakuli kafunga goli 19.
Hiyo ya bakuli hiyo.
Yanga GSM anafunga goli ngapi?
Watu.
Makambo. Ndio maana leo ilifanyaje? Ilitulia. Sijui unaelewa. Yupo na Adiuni anafunga goli 19.
Ndio.
Yupo na Makame anafunga goli 19. Unamweka na Stefan unamweka na Stephane Aziz Ki na Khalid Aucho anafunga goli ngapi?
Yaani ile iliyochoka ile.
Ndio maana mioyo ya Yanga ilitulia. Ni mchezaji ambaye wanamjua.
Ndio.
Lakini hawa ambao sisi hatuwajui, si ndio?
Inabidi wasikilizie.
Chagamba si ndio hawa tunawaimba sasa hivi?
Ndio, ndio.
Hawa ndio tunaimba. Kwani Libasse nani alikuwa anamjua?
Hakuna hata mmoja.
Aniseti nani alikuwa anamjua?
Hata mmoja.
Pacome nani alikuwa anamjua?
Yule tulikuwa tunamsikia yule.
Yao Jeshi nani alikuwa anamjua?
Ndio.
Diarra nani alikuwa anamjua? Si ndio hawa tunawaimba. Kwa hiyo hawa tuwapeni muda. Oh, mara moja wewe sijui ni na nini. Haya. Chuma kimedondoka jana balaa.
Peter Shalulile.
Haya, engineer unamdai.
Haya sasa hapa sasa Miraji. Mimi na wewe
Swala kadondoka jana akikimbia twi twi. Oh, wewe.
mitaa Jangwani hiyo. Jangwani hiyo.
Chagamba yule mwamba na balaa.
Peter Shalulile.
Mimi nakwambia wewe Chagamba, yaani yule mwamba mtu akikwambia oh mara moja sijui maji ya jioni wewe.
Yule kazeeka.
Sasa kama maji ya jioni si ndio? Lucien Deloki imekuwaje?
Wakati ni wale wale. Wale wale.
Maema imekuwaje?
Wale wale. Zao lile lile.
Maema hapa sikatulaza hapa Chagamba usiku hapa baada ya kuondoka jamani mimi sirudi hapa. Sikatulaza usiku wa manane hapa tunasubiri taarifa yake.
Anarudi arudi.
Mimi sirudi.
Anarudi arudi.
Anarudi arudi katulaza usiku wa saa 8 Maema tu.
Mnatafutana.
Haya. Ana hawa hapo vipi? Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, nisikilize Chagamba. Tena nisikilize vizuri.
Sawa.
Chagamba, ukitaka kuwa na timu bora duniani, Chagamba zingatia maeneo haya.
Ndio. Ndio. Mawili.
Cha kwanza unapozingatia katika eneo la ulinzi, maana yake inaanza kwenye namba 6 kushuka chini.
Ndio.
Lazima uwe na ulinzi uliokuwa bora.
Ndio.
Unapozungumzia Chagamba, safu ya ushambuliaji uliokuwa bora, Chagamba lazima upate wachezaji wazoefu kama kina Peter.
Ndio. Shalulile. Ndio.
Umpate mchezaji mzoefu kama Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Umpate mchezaji mzoefu kama Gilimugisha.
Ndio.
Chagamba, sijui unanielewa? Sasa Chagamba unavyompata mchezaji kama Peter, Chagamba kwa mbali engineer unaweza kumuelewa anavyosema sasa msimu huu sisi tunaitaka robo finali.
Yaani
Wewe haiwezekani Chagamba unasema unaitaka robo finali, unawaleta wachezaji Chagamba, umeona watu kama wanapiga kunuti, Mwenyezi Mungu atapokea au apokei?
Kama wanapiga nini?
Kunuti, unaongea na Mola wako, Mwenyezi Mungu dua ataipokea au haipokei?
Ndio. Au haipokelewi.
Kwa sababu sio kila dua Mwenyezi Mungu anaipokea, kwa sababu kuna dua zingine hazikamiliki.
Ndio.
Unamwombaje Mwenyezi Mungu dua ukiwa mchafu?
Hapo sasa.
Umeona?
Ndio.
Maana yake Chagamba unamtania. Maana yake dua haikamiliki.
Miraji
Lakini kama unamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa msafi, kuna asilimia kubwa Chagamba hiyo dua Mwenyezi Mungu fanyaje?
akaipokea.
Akaipokea na ikakamilika. Ndio Yanga malengo sasa ya robo finali kwenye safu ya ushambuliaji unaanza kuwaelewa sasa.
Yapo. Yaani pale tayari unapiga kitu.
Hivyo mimi nikutolea mfano mdogo.
Ndio.
Nirudie ile mechi Yanga anacheza na FAR Rabat, si ndio?
Ndio.
Pale Morocco, yale magoli yalikuwa yanakosa Dube, alafu unapita.
Iwe mchomeke tu pale Peter pale.
Leo tungelala hapa.
Wewe.
Tungelala hapa.
We.
Angekufa pale pale. Yale magoli yanakosa Dube. Pita. Yaani Chagamba Pita pale anafumba macho.
Umchomeke Peter pale. Ndo anafunga.
Yaani yule mwamba anafumba macho, anaweka hata mara tatu anakuambia niletee. Hawa kina Lani Okelo hawa.
Na nyingine hiyo.
Hawa kina Lani Okelo wanasubiri Singida Black Star, wanasubiri nani na Mungu ndio hivi. Subiri wakaonesha shughuli na Peter mwenye shughuli zake.
Na Peter.
Sasa Chagamba sajili kama zile, wewe Chagamba sajili kama ile unataka nakala ile.
Miraji, ile kahawa za watu. Kahawa za watu Miraji.
Peter kanivuruga.
Miraji.
Peter kanivuruga leo.
Miraji, mimi na wewe tulikuwepo.
Yaani Chagamba Yanga anaposema amekasirika wanataka robo finali.
Ile sasa wamekasirika kweli.
Yaani leo Chagamba mimi ndo nawaelewa.
Kwamba kweli robo finali wanahitaji.
Yaani Chagamba unamleta mchezaji Chagamba wala hutaki kutumia nguvu kubwa kwenye kumuelezea.
Kumuelezea.
Wewe unatumia nguvu kubwa. Wewe leo Chagamba kwa Peter unatumia nguvu kubwa.
Hahitaji makala yule. Kwa Peter wanatumia nguvu kubwa.
Hapana, si.
Umeona akakubali.
Mpaka linaanza asubuhi tukafika na kwambia mabeki ninao. Haya, mbona kwa wale maustazi ya kusema mabeki ninao?
Hajasema hivi.
Ostasi chuma imeenda juu mwili huu.
Ndevu kibao.
Ina udevu wa zamilaji mara moja zinasubiri.
Ila watu hawajaelewa ile.
Mbona hajasema mabeki ninao? Lakini kwa Peter hata salamu hakutoa, mabeki ninao.
Amesema mabeki anao. Yaani
Rusha Deloki anamjua.
alicheza naye huyu.
Anamlalia Tule anamjua. Ah, baba kwani tumefikia huko?
Mbona hata salamu hamna?
Hata salamu alfajiri watu washapagawa.
Ndio, ndio.
Ndio maana Chagamba tunarudi pale pale. Sasa Peter kama anafeli, hauwezi kumnyoshia kidole engineer.
Kwa sababu ushamuona.
Chagamba mimi sikufichi Chagamba, kila jambo linahitaji uzoefu. Ushanielewa? Kila jambo linahitaji uzoefu.
Ndio.
Chagamba hawa wachezaji kama wakina Peter, Chagamba wale ni wachezaji viongozi. Mimi nakutolea mfano mdogo. Nitafutie mechi yote ya maamuzi ya Mamelodi Sundowns, si ndio? Alafu Peter hajaleta hamasa. Nitafutie.
Mimi nafikiri haipo.
Peter ipo.
Kama labda hayupo uwanjani labda. Labda kama asiwepo.
Peter yaani asiwepo kabisa kwenye hilo eneo.
Ndio.
Peter anaenda kuleta hamasa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Anatia misongi yake kwenda kuambia wanangu mechi nyepesi.
Bado hii.
Alafu Peter lenyewe linaimba, alafu Peter, alafu ile misongi mimi mwenyewe je mwanachama. Usije ukaishangaa siku nikakaa karibu na Peter mimi mwenyewe nikaimba ukasema msaliti. Mimi nimefuata songi ujue.
Ngoja ngoja Miraji, ngoja Miraji. Mimi naikumbuka mechi moja ambayo mimi na wewe tunaishuhudia kwa macho, mimi na wewe. Nusu fainali ya kwanza.
Robo.
Robo fainali ya kwanza. Mamelodi Sundowns anacheza na Esperance de Tunis. Goli lilikuwa hili. Hili. Sheria ya pale tulipokuwa tumeenda, mchezo ukishaanza hawakai mpaka goli lipatikane. Aliyesababisha watu wakae ndio huyu leo yuko Jangwani. Miraji, baada ya goli kuingia tu kuna neno lilisema. Sasa nataka uambie watu wenyewe.
Ah, mimi sitaki hata kulirudia. Majibu watayapata muda si mrefu. Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Peter Chagamba ni mchezaji ambaye ni kiongozi. Anapenda kuleta hamasa kwenye mchezo mgumu. Chagamba kwenda kuleta hamasa kama jamani, hii inawezekana. Wachezaji kama wale Chagamba ukiwa nao, yani Chagamba kukupa kwenye mechi kubwa ni kawaida.
Jambo la kawaida tu.
Ni jambo la kawaida. Peter Chagamba ubora wake Chagamba wala alihitaji utetezi, wala alihitaji bahasha.
Ndio.
Yaani wewe Chagamba kama hutaki kumuongelea Peter, wewe kaa kimya, atakukupa ndani ya dakika 90. Lakini Chagamba angalia wachezaji ambao walikuja kimya kimya. Tumewatetea juzi akina Dumbi hapa kwenye mikimbio, kwenye kujiposition. Peter utamtetea kwenye mikimbio na kujiposition?
Hata akikosa leo unajua huyu sio bado.
Utajitetea kwa hivyo? Ndio maana ndio pale pale Chagamba tunarudi.
Na hapana.
Chagamba ukihitaji kitu chochote kilichokuwa bora, lazima wewe mwenyewe ufanye maandalizi yaliyokuwa bora.
Ndio.
Ushanielewa? Unapohitaji robo finali au nusu finali, lazima Chagamba uwapate wachezaji ambao wenye ubora na wana uzoefu kwenye yale mashindano.
Ndio.
Ushanielewa? Chagamba Yanga kumpata Peter, yani Chagamba anakuonesha kabisa maneno wanayoongea sasa hivi Yanga yanaendana sasa na vitendo.
Yanaendana na wanachokifanya.
Sasa kama Ibrahim Bacca, Dickson Job, si ndio? Haya, Duke Abuya, Chagamba katika mechi 6 za Champions League group stage, tuchukulie labda wanaruhusu goli 6, si ndio?
Ndio.
Maana yake wanaenda kukuonesha na safu bora ya ulinzi, si ndio? Lakini angalia kwenye kufunga wanafunga goli ngapi?
Ndio.
Kwenye mechi za maamuzi wanafunga goli ngapi?
Moja, mbili.
Nafasi watengenezi. Hao walioko mbele wanatumia nafasi?
Hawatumii.
Hawatumii. Sasa wamelijua tatizo lao kwenye mashindano ya kimataifa. Ukihitaji kwenda robo finali, nusu finali, lazima uwe na mchezaji kama Peter.
Unatakiwa mbele uwe vizuri. Pale mbele pale.
Sasa Chagamba ndo tunarudi pale pale. Hawa wakifanya vizuri lazima tuwaambie, kwa sababu ndio mchezo unahitaji hivyo.
Ndio.
Unapotuletea wachezaji ambao hatuwajui, Chagamba tunaposema sisi tutawapa muda utuelewe.
Sajili za kubeti.
Mbona Peter tumpi muda?
Wakati tumemuona yule?
Mbona Peter tumpi muda?
Tumemuona yule.
Sasa kwa nini? Umemuona kwenye mashindano yote. Ni mchezaji anafanya vizuri akiwa Mamelodi Sundowns ndani, na ni mchezaji anafanya vizuri akiwa na Mamelodi Sundowns nje.
Nje.
Africa Football League Peter unaona hapo. Haya, ana Champions League 2 yule pale. Unataka kumwambia nini Peter?
Unasemaje?
Na angalia ile kauli aliyoongea jana. Unaweza akasema Peter ana miaka 23.
Kwani kasemaje? Mimi sijasikia.
Ona wajua Yanga wewe.
Wamesemaje bwana?
Yule engineer anataka sifa yule. Yaani jana kwenye birthday yake ndo anaruka kama Peter hivi.
Mimi sijaona akiruka.
Hujaona?
Sijaona hiyo.
Nimekutumia video yake hapo utaiona. Anaruka kama Peter ile shangilia yake.
Mimi turudi sasa wajibu wale watu ambao wamekuuliza Dumbi atatosha diba. Hii ni pressure baada ya usajili.
Tulikubaliana, sema jana umenisaliti.
Wamekusaliti kwamba jamani kukosa kwa kawaida. Sasa leo hiyo watu wanauliza Miraji kahawa za wazee. Kahawa za wazee Miraji.
Wanangu wananivuruga.
Kahawa za wazee.
Mwenyekiti, mnisamehe. Peter kanivuruga leo. Peter kanivuruga sana. Chagamba tulikubaliana.
Ndio.
Bwana Dumbia yule fresh. Umeona?
Ile mali Victor Osimhen.
Mikimbio position fresh. Nikamwambia jamani huko kwa Victor amefika mbali, tuendelee kwanza kumpa Dumbia.
Lakini
Hilo jina litampa pressure hilo. Mara moja tumpe tu mapema, tumekubaliana. Jana Chagamba ni message ya kwanza anasikia mara moja sisi tupo serious sana. Sasa nikakuta upo serious sana, wamemchukua kweli je picha? Nikasema Nijiridhishe mimi.
Ukaenda.
Nikaenda kwenye peji, namkuta mwanamume anaongea kabisa. Anamtaja Engineer Hersi. Anaambia wape salamu. Ehe, wape salamu wazee wa vifurushi.
Ndio.
Hawatopata hiyo nafasi.
Na kuna mtu amesema, ameandika message anasema ile mlioenda ilikuwa siku ya mwisho. Hamruhusiwi tena kufika Jangwani.
Peter kaongea, wape salamu wazee wa vifurushi, hawatopata tena nafasi. Kuna balaa safari hii. Chagamba, safari kuna balaa.
Wanakwambia wana Yanga sasa ligi ianze.
Yaani mimi katika kitu ambacho mimi nakiombea sana kwa Yanga, wasimsajili Stephane Aziz Ki.
Kwa nini? Ah, nishaelewa.
Wafeli. Sababu balaa.
Hiyo unawasihi tu.
Sasa utamzuia nani?
Huku kuna ki, huku kuna Peter. Hii Miraji.
Katika dua ambalo naloliomba nisikie Yanga wamekamilisha usajili na Ki hawajamsajili.
Itakuwa shida.
Mola kidogo.
Utapumua.
Kidogo tukiweka kikundi kwa Peter akienda huku tunaenda naye. Lakini una Ki unapita.
Unakaba nani?
Wawe.
Kwa mbali unafungwa, karibu unafungwa.
Ndo amekasirika, umemdondosha Gilimugisha hapa. Wawe. Chagamba. Chagamba.
Mbona umeshtuka sana?
Hatari huyu Gilimugisha, hatari huyo. Baba, sasa hivi tutatafuta sababu tu. Yaani trafiki hata basi letu akilichelewesha kuliruhusu kuingia Benjamin Mkapa.
Amwendi.
Hatueti. Geuza nyuma, geuza, geuza. Tumejai. Kwa nini tusimamishe? Geuza.
Kwa nini usimamishe?
Geuza. Hatuchezi. Unyuma, unyuma. Trafiki wenu. Kumbe unakimbia Gilimugisha. Pita Aziz Ki.
Miraji, kahawa. Kahawa za wazee.
Kumbe meza hii miayushe.
Labda huko.
Basi ukubali sasa.
Labda huko. Kwa Miraji, trafiki akisimamisha mnageuza. Kambini
Yaani hapo tunatafuta sababu ndogo tu.
mchomoke.
Usha kumuona mtu anajiroga mwenyewe? Ndio itakuwa sisi hiyo. Basi linafika tumetegesha nazi zetu tumevuja, wachawi wanaturoga, geuza. Mbio. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Sasa hivi unaliona jiji lilivyo. Si ndio? Hakuna mchezaji yote anaozungumziwa zaidi ya Peter.
Kwa sasa hivi, yani kama usajili umefutwa.
Unajua kwa sababu gani? Ni mchezaji ni mkubwa, ni mchezaji ana uzoefu.
Ipi? Na watu wamemuona na wanamfahamu.
Umeona? Na unaona kabisa kweli Yanga wamekasirika. Yaani robo finali sasa inaanza kuendana na vitendo. Ushanielewa? Tunasubiri hiyo mashine moja aliyosema hapo chini shimoni.
Namba 6 hii.
Tunasubiri.
Na mimi nimeiona Miraji, nimefungua chumba chake.
Ushanielewa? Sasa kama watampata mchezaji ambaye mbona anacheza kwenye nafasi ana uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Chagamba hapo Yanga wamekamilisha mpira wenyewe.
Huyo mchezaji alicheza gasi.
Maana yake wamekamilisha mpira kwenye idara ya ulinzi, wamekamilisha mpira kwenye idara ya ushambuliaji.
Idara ya ushambuliaji.
Sasa unaposema robo finali una haki sasa kuwadai wachezaji kwa sababu mule mule ndani unao wachezaji ambao washaiona kama Diarra kashacheza mpaka finali shirikisho, Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, sijui unanielewa, hao wamecheza ujue Chagamba, si ndio?
Walishaionja pia. Akina Ibrahim Bacca, Dickson Job wamecheza hiyo. Kina Mudathiri haya.
Haya Zimbwe, umeona wamecheza nyingi sana wamecheza, si ndio?
Tena nyingi.
Wakina Duke Abuye pale Chagamba ndio wameongezeka, wakina Max Nzengeli, sijui unanielewa. Haya, Clement Mzize anakuja kama usajili mpya, ana goli bora la Afrika yule, sijui unanielewa, ana goli bora la Afrika, anaingia kama usajili mpya.
Mazembe walikufa hiyo. Ndio.
Sasa Chagamba unaposema sasa robo finali, engineer, sasa hapo tunakuelewa, tunaona. Sasa Chagamba unaposema tunahitaji robo finali au tuna malengo ya robo finali, unapotuletea wachezaji ambao hatujawaona kwenye haya mashindano, Chagamba tunapokuambia engineer tunahitaji kuwapa muda utuelewe.
Kweli. Wa kuwasikilizia. Ndio.
Umeleta watu wa mpira, umeona sasa hapa kila mtu kapagawa. Sasa hivi hatusalimiani, tumerudi tena kwa Dumbia. Mama anatosha yule. Baba, baba, kwani juzi sijaonana na wewe tumemzungumzia Dumbia, sisi tumekubaliana anatosha.
Hawa ongeza mwingine. Tulikubaliana.
Sasa watu washapagawa. Wale Chagamba ni wachezaji wakubwa. Usiangalie ni wenu, usiangalie Mamelodi Sundowns wamemuacha, si ndio, akiwa free. Chagamba, mimi nakutolea mfano mdogo, mfano mdogo nakutolea.
Ndio.
Unaangalia Mamelodi Sundowns kumwacha Peter free, si ndio? Lakini mimi nawe tuongee ukweli. Tuongee tu ukweli.
Ndio.
Kuna baadhi ya michezo mimi nawe tumeiona Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Peter anakosa kucheza pale.
Anacheza. Tena kuna mchezo mmoja ulisema kwamba sijajua kwa nini Peter walimweka nje.
Chagamba, Afrika bado ina shida. Kwa hasa makocha wetu wanaoingia bado ina shida. Lakini Chagamba mimi sikufichi, ukimwondoa bwa mdogo Adams yule marehemu. Umeona? Chagamba Peter pale bado anacheza. Umeona? Lakini hawa makocha wetu kuna baadhi ya vitu tu vipo tu. Na hawa wachezaji wanaokaa sana kwenye hivi vilabu. Makocha wanaoingia wa kigeni wanaogopa sana wachezaji hao.
Sasa Miraji, kuna mmoja aliwahakikishia watu kwamba Yanga na Peter ishakufa hiyo.
Umeona?
Atajibu nini yule?
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, mpira wetu ungekuwa siasa au sasa hivi Chagamba pale tunapeleka maandazi na chai keko pale.
Ukonga ba.
Mtu kashapigwa pingu, twende umeiongopea jamii. Ndio maana Chagamba tunawaambia msipende kumaliza maneno.
Ndio.
Ushasoma? Sisi tunasubiri.
Mbona hivi vitu wanavyofanya Yanga itakuwa kweli? Na wakifanya kweli tunaona kweli sasa Yanga wanaitengeneza timu ya ushindani.
Ndio.
Lakini sisi hatuelewi, wanaenda kutuhakikishia kabisa hakuna hilo dili, limefutwa, hakuna mawasiliano, nimeongea kabisa.
Hakuna mazungumzo kabisa.
Wewe yani wewe unajeka level engineer. Ndio maana mimi nakwambia Chagamba, kitu kikubwa anachokosea engineer kujitofautisha cheo chake, umeona, na mashabiki wake. Basi mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Na kwamba anashindwa kujitofautisha yani.
Sasa kitendo cha kujitofautisha ndio maana kila jambo watu wanamchukulia poa. Yule binadamu anateleza, tunakubali.
Ndio. Ndio.
Umeona, na kuna mambo mengine anafanya miayusho tunakubali.
Ndio.
Lakini tunamwambia ukweli. Lakini ule ufea umezidi sana. Ndio maana inafika hatua kila mtu anamuona anamuweza. Lakini Chagamba kiukweli engineer ni mkubwa sana sasa hivi kwenye soka letu hili.
Ndio.
Umeona? Chagamba wewe sema kwenda kupata mwaliko na Infantino. Wewe Chagamba. Wewe Chagamba. Wewe mwaliko akupe kameramani uje micharazo ujue.
Sasa michazo kausikaje?
Sasa si ndo mwanao kaa nyuma kamera, si ndo mnafanya kazi pamoja? Bwana Chagamba, kesho na jambo langu mtaani njoo. Ile Infantino manake mwaliko wako wewe. Chagamba anaanza kukuomba kukuangalia ratiba zako. Bwana nakuomba siku fulani uje.
Unapatikana?
Hey, engineer anapewa mwaliko kwenda kuangalia finali ya World Cup.
Ndio.
Wewe unajua sehemu alokaa engineer ile tiketi bei gani?
Kama tu tiketi ya kawaida milioni 17 hivi.
Ha? Milioni 87 pale kaenda kukalia kile kiti.
Kimoja hicho.
Kimoja milioni 87. Hapo hajapewa ile posho ya kuacha nyumbani, kuacha watoto wake. Posho ya kula kwenye ndege.
Kuna posho kumbe.
Sasa wewe unafikiri unaweza kumnyanyua tu? Ndio maana kwa sio mwaliko wa kameramani na ulijitegemee njoo nyumbani wewe vipi wewe?
Mbona unamdharau kameramani wangu?
Si ndo mwanao? Kwani yule mimi mwanangu mimi?
Sasa kwa mimi wewe unamdharau.
Si ndo mwanao yule?
Wewe unamdharau.
Wewe umeshika nini hapa?
Sawa. Mike.
Yeye ipo kwenye nini? Sasa si ndo mimi nimefanya nini?
Kamera. Yaani unamchukulia yule kwamba hawezi akanipa mimi hela.
Nyinyi ndo wana.
Sawa. Lakini Miraji
Mimi tumekutana, nyinyi ndo wana.
ngoja. Hivi umemsikia Julio? Kutoka juzi atendi yetu juzi.
Ah, Chagamba, jamani unajua bwana Chagamba, unajua bwana Chagamba. Unajua ukisikiliza ile interview ya Julio, Chagamba ina vitu vingi sana.
Ndio.
Ushasoma? Sasa Chagamba kipindi ambacho Julio anacheza, hujuma zipo. Kwa nini sasa hivi unakataa?
Yeye amekataa, amesema sasa hivi hawezi
Ah, subiri, subiri, subiri Chagamba. Kipindi ambacho Julio anacheza, ukimsikiliza vizuri, hujuma zipo, yani upangaji wa matokeo upo. Kwa nini sasa hivi unakataa?
Kwamba huu upo.
Kama Julio kafanya, si ndio? Akiwa mchezaji atashindwa kufanya akiwa kocha?
Amekataa jana.
Wewe Chagamba wewe, tabia kama ngozi. Tabia kama wewe Chagamba, hata uichubue, ukikosa kipodozi tu itatafuta rangi yake.
Ngozi. Itarudi pale pale.
Itatafuta rangi yake halisi. Ndio tabia.
Ndio.
Na Julio vile vile mimi ninachomkubali kaenda kuonesha kama jamani, sikilizeni, hata mkinipa kazi Simba akihitaji pointi 6 kwangu mimi haina shida. Sasa kama yeye mwenyewe aliweza kutoa kwenye miguu yake, ya ipo kwenye benchi, Simba anahitaji pointi 6 za ushindi, atotoa.
Amesema kabisa ya kwamba kwa sasa hivi hata akisema ongea na mchezaji anamwambia nini? Ataongea naye nini mchezaji? Kwa sasa hivi kama kocha unaongeaje na mchezaji kwamba bwana wao wanataka wapate pointi 3, unamwambiaje mchezaji?
Kwani Mecky Maxime aliwezaje? Alimwambiaje yule Anuari?
Akamwambia unataka hela hutaki hela?
Anuari alimwambiaje? Alimwambiaje Anuari?
Unataka hela hutaki hela?
Ehe. Anuari akafanyaje?
Akafanyaje?
Akatikisa kichwa, nataka hela. Sasa kwa naye ataongea kauli gani?
Lakini yule sasa
Ah, kwani Meki alifanyaje?
kwani Anuari ilikuwa
Subiri. Meki alifanyaje?
alimwambia unataka hela hutaki hela?
Anuari akasemaje?
Akakubali anataka hela.
Sasa kwa hiyo naye Julio ataongea hivyo hivyo. Wewe unaipinga kauli yangu, nataka hela hutaki hela?
Kumbe.
Nataka hela, fuata nilichokwambia. Sasa pale Julio kasha kuonesha. Ukimpa kazi, mnyama tukiingia tukihitaji pointi zetu. Ah, wewe Chagamba ujue hii ni uhakika. Usimlaumu. Yeye mwenyewe kafanya kwenye mguu wake. Kwani kaongea nini?
Hamna kauli moja iliyofurahisha kama anasema watu wote ni wenye fulani.
Sasa yeye mwenyewe kafanya kwenye mguu wake. Sasa ndo ashindwe kufanya. Chagamba, Julio sisi alishatufunga. Lakini angalia kipindi ambacho sisi anatufunga tuna hali gani? Sisi anatufunga Julio tupo tika tika. Ligi ikiisha tunashika nafasi ya 3 ya 4. Yaani mpaka Mtibwa anakaa juu yetu.
Hadi Mtibwa yuko pale juu.
Ndio maana Julio alikuwa anatufunga. Lakini Julio sisi hajai kutufunga kipindi tunaongoza ligi na sisi tunaenda kuwa mabingwa, hajai kutufunga.
Miraji kinachoendelea sasa hivi.
Sijui unanielewa? Sasa subiri kwanza, tupo hapa hapo kwa Julio. Hatujamaliza kwa Julio.
Sawa. Sawa kwa Julio.
Hatujamaliza kwa Julio. Chagamba. Julio, si ndio? Julio hapendi kukosolewa. Lakini maneno yake, si ndio, ambayo anayaongea Chagamba, yani anakaribisha kwa wale ambao wanamkosoa wazidi kumkosoa.
Yani anachokizungumza kinasababisha watu sasa wamkosoe.
Anafanya makosa. Chagamba, wewe unaweza ukasema sawa kwa kipindi hiki anavyoongea, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa sababu kila kitu kipo wazi.
Ndio.
Lakini mimi tujiulize, Julio kastafu.
Hajastaafu baba.
Hajastaafu.
Hajastaafu.
Timu yoyote ambayo anaochukua, si ndio? Anaenda kuifundisha. Mechi ya mwisho Simba anahitaji goli 3 achukue ubingwa. Yaani anahitaji goli 3 na pointi 3. Julio kala lungu 5. Sawa kakaza. Wewe Chagamba kwa maneno aliongea juzi Julio.
Yeye mwenyewe.
Wewe utaamini kama sio mipango? Kwa hiyo haya mambo hata viongozi wa Simba nayo wawe makini sana na Julio.
Hawawezi. Kwa nini?
Kweli nakwambia Chagamba.
Kwa nini?
Wawe makini kwa sababu jua Chagamba utarudi nyuma ile mechi ya Mashujaa. Umeona kama juzi tu hii Simba inaonekana kidagaa.
Ndio.
Umeona?
Yaani inaonekana hamshindi kwa uwezo wenu.
Inaonekana kama kidagaa. Umeona? Na usibabaike na maneno ya Julio kusema oh Simba nitamfunga. Umeona kama mguu wake kashindwa kuamua mbele ya Simba. Je, miguu ya wenzake itakuwaje?
Hapo nimekuelewa.
Shanaelewa? Kwa hiyo Julio sometime maneno yake angalie.
Vile vitu wanazungumza watu wakisha staafu.
Sometime aangalie maneno kama yale watu wanaongea kama kina Mguto.
Walishamaliza.
Washafukuzwa kwenye kile cheo ndio anakuambia Simba na Yanga. Ndugu yangu wanaamuliwa au wanaadhibiwa kwa busara, sio kwa kanuni na sheria.
Sio sheria na kanuni.
Nimemsikiliza juzi rais wangu, nikasema rais wangu bwana, kuna vitu vingine sometime akatae tu kuvijibu. Tena mimi ningemshauri mambo ya Simba na Yanga akatae, labda yeye mwenyewe tu ayazungumzie, lakini asipende kuuliza swali la Simba na Yanga lenye ukakasi. Kwa sababu risiti zitakuwa nyingi. Chagamba wala sikongope mtu kwenye nchi hii.
Vitamrudia.
Kwenye nchi hii wenye mpira wao Simba na Yanga.
Basi na Yanga.
Simba ndio wenye sheria, ndio wenye kanuni kwenye nchi hii. Kwa sababu kuna mambo mengine rais unaposema mimi Simba na Yanga siwaogopi. Wewe juzi ulikuwepo hapa, hatuchezi tunacheza. Na Yanga aliandika barua, huyu hatumtaki, huyu hatumtaki, huyu hatumtaki, huyu tunamtaka. Si ndio? Yanga sio aliandika barua ya wazi.
Wazi kabisa.
Kidau hatumtaki, Kasongo hatumtaki, Mguto hatumtaki.
Ndio. Ndio.
Kwani rais wetu alikuwa yupo?
Alikuwepo, alikuwepo.
Aliwapigania wale. Hatua mwisho imetokea nini?
Waliondoka.
Haya, mechi ilienda kuamuliwa na nani mpaka kwenda kucheza? Kwa hiyo makao makuu ya TFF yapo Dodoma.
Dodoma.
Wewe unasemaje uogopi wakati wewe ulikuwepo hapo?
Yapo pale.
Hatua mwisho vikao vya siri. Mbona yeye mwenyewe rais wetu anatoka nje anashindwa kuongea, lakini anatokea bwa mdogo ipo hivi tu. Kavaa mawani yake kama Michael Scofield vile, yupo kwenye mitambo. Anakwambia waduanzi hao. Eti kuna mtu mmoja eti ndio anasema 1 2 3. Yaani siri ya kikao yeye kaenda kuongea.
Wazi.
Alichukuliwa hatua gani?
Haikuwepo hatua.
Hatua mwisho ratiba ya bodi ya ligi na TFF kaenda kuitangaza yeye Zanzibar. Walimchukulia hatua gani? Brother, kuna vitu vingine yeye ni rais wetu kuhusu Simba na Yanga kwenye masuala ya ukakasi asiongee. Akisema Simba na Yanga haziogopi. Chagamba kama haziogopi, kuna matukio ya hatari yametokea hapa. Toka mpira uanzishwe Chagamba hajawahi kutokea, si ndio? Haya, kaeka sheria gani au kanuni gani iliyokuwa kali? Simba na Yanga swala la faini la pesa sio shida. Kwa nini asiweke pointi 3?
Yaani kwamba akatwe mtu.
Kama waogopi wao wenyewe ndio wameamua, mpaka wenyewe waamue wale. Bwana, hii utakata pointi 3.
Yaani anayetaka kukatwa ndo aseme.
Na ile itajirudia, nakwambia, ile itajirudia. Na mimi napenda ijirudie timu ya kawaida afu tuone sasa wawafungie. Wape faini ya pesa. Sasa kama yeye kweli hawaogopi, kwa nini ile Chagamba asiseme? Yes, kasema lile jambo liko palipo kwenye sheria wala kanuni. Si ndio?
Ndio, ndio.
Si ndio? Kwa nini asiliweke afu aliweke? Bwana, hili likijirudia pointi 3. Si hawaogopi?
Amesema sasa hivi wanadili mpaka na kiongozi mwenyewe wa mpira.
Ajaribu siku moja. Yaani unajua Chagamba, Simba na Yanga, yani kama wasanii wa Bongo Flava. Yaani mtu ambaye anakuwepo kwenye piki juu ndio mwenye maamuzi.
Yule ambaye ana hiti zaidi.
Ndio mwenye maamuzi. Sisi ile miaka 4 tunafanya vizuri. Sisi ndio tulikuwa na maamuzi ya TFF na bodi ya ligi. Chochote sisi tukitaka TFF na bodi ya ligi. Sisi tulifanya ubaya ubwela kwa Bernard Morrison pale. Yanga kipindi kile alikuwa na nguvu gani? Tumewadhulumu ile.
Mlidhulumu kumbe.
Ile.
Hii au mkachinja.
Yale mambo anaosema kisheria uniwezi, kiuchawi uniwezi, kiserikali uniwezi, ndio tulifanya sisi kwa Bernard Morrison.
Yaani kwamba kwenye nyanja tatu zote.
Wafanyie sasa hivi. Sasa hivi baba, kesi ya kuku wale baba wanauza gorofa la bilioni 4 wale.
Wanasema twende mahakamani.
Yaani kamnyang'anya mchezaji pale kwao na mkataba. Yule Pacome sipo kitandani, kawanyang'anye ule uone. Mpira wenyewe unakufa hapo hapo.
Kama
Kwa hiyo mimi namshauri sana kiongozi wangu. Si ndio?
ndio.
Haya mambo ya ukakasi ya Simba na Yanga sipende kuyaongelea.
Sawa Miraji. Ongea na ndugu zako waambie watakuja kupigana huku watu wanawasikiliza. Ongea nao Miraji. Ile vita kali.
Ipi?
Ile vita ya mle studio mle. Ile kali.
Wale wameshiba wale.
Ile kali.
Wale wameshiba bahasha na wanazitetea bahasha. Na leo ndo watapigana kweli.
Kila mmoja leo anapigana.
Kwa sababu yule mmoja leo atamzungumzia Peter kama Cristiano Ronaldo.
Ehe.
Na yule mwingine atamzungumzia Peter kama ni mchezaji wa kupita tu kama jina lake. Maana yake ni mchezaji kaachwa free, hana shughuli.
Wataelewana?
Lakini yule mwamba, yule mwingine ile sita haimrudii.
Haimrudii.
Haimrudii. Yule mwamba alikataa kwa Gilimugisha ujue.
Alisema haiwezekani.
Haiwezekani. Ila kwa Peter alisema inawezekana.
Alisema inawezekana.
Kwa Peter yule mwamba alisema inawezekana.
Bei ni kubwa ile.
Ila kwa Gilimugisha akakataa mbingu na ardhi.
Sema mimi namuelewa sana yule alisema Peter inawezekana, ila kwa Gilimugisha.
Yule mwingine mimi Yule mwingine mimi Chagamba kinachonisababisha Chagamba nisimkubali ni vitu hivi Kitu cha kwanza anachokiongea studio sio anachokiongea nje.
Yule namuelewa. viwili. Ndio.
Shasoma tofauti na yule mwingine. Yule mwingine yule akipakua minyama kwa Jairuti anaanza studio mpaka nje.
Kote.
Akipakua minyama kwa Simba anaanza studio mpaka nje.
Ndio.
Lakini yule mwamba Chagamba anakuwa rangi mbili. Njano kijani.
Kama vile vidonge.
Yani anachokiongea studio tofauti anachokiongea studio. Hilo ndo kosa langu mimi la kwanza. Kwa sababu yule ana mashabiki wake anawagawa.
Kuna wanaomsikiliza studio peke yake
na kuna watu jua walali jua kwa ajili ya yule.
Ndio.
Tulivyotofautiana.
Ndio.
Lakini mimi anachoniuzi anaweka story mbili tofauti.
Ndio.
Anawagawa mashabiki wake. Sio unaelewa? Alafu kitu kingine vile vile Chagamba anachoniuzi, anaingilia Chagamba, yani anaingilia kwenye riziki zetu.
Kivipi?
Sisi mashabiki anaingia kwenye ushabiki zaidi.
Haya naka.
Yeye asimame kwenye uchambuzi. Sasa Chagamba yule kwenye ushabiki mpaka anapitiliza sasa. Yaani kama ule chawa anamsomea mpaka bosi kwenye yale magazeti.
Bosi tarehe 29 mwezi wa kwanza
amleta Peter. Anaanza kucheka yeye. Ndio yule mwamba anatuletea mambo ya Manji. Manji, Marehemu Manji. Marehemu Manji alikuwa mpaka na machawa anasoma magazeti.
Yaani kama mtu
hebu soma. Mshabiki wa Simba Miraji mara moja amuua Manji, anasema usajili wake mbovu. Mtafuteni huyo. Piga simu.
Yanga yafanya kufuru.
Yanga yafanya kufuru. Wadondosha steka liloshindikana South Africa. Hiyo irudie.
Irudie tena.
Alafu mmoja anabutua, hapo anabutua, hapo ile ukirudia anafanya hivi.
Baba hiyo irudie hiyo. Sijasikia vizuri.
Irudie. Hapo anabutua, hapo anafanya hivi. Yeye huyo mwandishi gani? Huyu bwana 1 2 3.
Kuna namba yake hapo.
Mpige simu, mpige simu. Mwambie aje ofisini. Ndio yule mwamba, yaani yule mwamba ambaye achoniuzi. Ushabiki umepitiliza mpaka umeenda kwenye uchawa wale wanaosoma magazeti.
Miraji tumalize sasa. Waambie watu sasa kuhusiana na mchango, mimi naondoka.
Bwana Chagamba, mchango tunaendelea na wiki hii ndio wiki ambayo Ya mwisho ndio tunaenda kutimiza lile jambo letu.
ni ya mwisho. Kwa leo lini? Leo lini?
Chagamba leo Jumanne.
Leo Jumanne. Bado siku tatu.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, afya njema na umri mrefu. Tukalitimize jambo letu salama, kile Mwenyezi Mungu alichotujalia, tulichokikusanya tukipeleke. Tuwasikilize ndugu zetu. Umeona? Kwa sababu baada ya tukio anataka kuongea na sisi na vile vile tutafanya kikao cha familia pale pale kupata mwongozo wa msimu unaofuata. Kwa hiyo ndugu zangu tuendelee kujitoa, michango bado ipo chini sana. Na kitu ambacho Chagamba jana nilichofarijika, kuna binti mmoja jana kaniletea nguo kutoka airport.
Ndio.
Zile nguo nimezikagua ni za madogo, ni za madogo. Na zile nguo zote za madogo watoto wa kiume.
Ndio.
Kitu ambacho nilichofurahi mimi, katoka umbali mrefu sana.
Umbali mrefu.
Katoka umbali mrefu sana na yeye ameagizwa. Kwa hiyo maana yake yule mtu ambaye aliagiza alikuwa mbali, lakini mwakilishi kapata.
Ndio.
Na ananiambia kabisa, yani sio kukuletea tu hizi nguo, na siku ya tukio vile vile nitakuwepo kumwakilisha huyu ambaye alioniagiza.
mwakilishi
Sasa ndio vitu ambavyo sisi tunavyohitaji. Wewe kama upo mbali mtafute mwakilishi, umeona, aendelee na hili jambo. Kwa hiyo bwana Chagamba tunaendelea na zoezi, alhamdulillah tunashukuru. Zawadi kidogo tunapokea pokea.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.